Tunamshukuru Mungu ya kwamba tena jioni ya leo tunarejea madhabahuni tukimtukuza Bwana kwa baraka za ajabu alizotupatia. Mchungaji na mtunzi wa wimbo Je, Yesu Ananijali? Katika kutembelea wagonjwa, Mchungaji Franklin alifika kwa mgonjwa mama aliyekuwa akiugua na karibia kufa. Naye akajiuliza, yule mama akauliza swali, mchungaji, hivi Yesu anajali kweli? Anajali machozi yangu? Anajali ninavyoumia? Mchungaji akaandika akasema, akamjibu akasema, ndio, Yesu anajali. Alipofika nyumbani ndiko akaweka utunzi huu. Je, Yesu hunijali kweli ninapopitia maumivu? Je, anajali ninaposema kwa heri kwa marafiki wanaolala? Je, anajali ninavyoumia? Na korasi yake anasema ndio, anajali. Yes, he cares. Na moyo wake unaguswa na maumivu yangu. Jacob, tupeleke kwenye wimbo huu. Je, Yesu ananijali?
Je, Yesu nijali kweli ninapoumia au nilemewapo na shida, ninapochoka njiani, hunijali Yesu wangu, hujitwika huzuni. Siku za uchovu Yesu hunibeba niburudike.
Tunaporejea madhabahuni, maombi mengine hayawezi kusikika kwa sauti, hayawezi kuelezeka kwa lugha inayoweza kuelezeka. Machozi ni maombi. Ziko nyakati za usiku hutalala, ziko nyakati za usiku utalemewa na mambo, na unachoweza kusema ni kulia. Mungu anaelewa maombi ya machozi. Kulia sio udhaifu, kulia si kukosa, kulia si kukosa imani, kulia si kukosa, kulia sio kukosa uvumilivu. Kulia, machozi ni lugha ya moyoni ya kueleza ya kwamba Mungu unajua yote. Daudi akaandika akasema, akaandika Daudi akasema, E Bwana, katika Zaburi ya 39 akasema, E Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo, usiyanyamalie machozi yangu, maana mimi ni mgeni wako, msafiri kama baba zangu wote. Daudi anasema usinyamazie machozi yangu. Anaendelea kusema Daudi katika Zaburi ya 42 fungu la 3, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? O, Bwana anasikia machozi yako. Machozi tunapolia katika maombi ni lugha ambayo hatuwezi, mwanadamu mwingine hawezi kuelewa. Unaweza kuwa mwepesi, unaweza kuwa mwepesi.
wa kuwalaumu wale wanaolia. Unaweza kuwa mwepesi wa kuwalaumu wale wanao, hata kuwabeza na kuambia wewe unalialia tu. Haujui mzigo mtu aliyoubeba moyoni. Bahati njema ni hii, Mungu anaelewa hiyo lugha. Mungu anaifahamu hiyo lugha. Jamani, Bwana anaielewa hiyo lugha ya machozi. Hata kama mchungaji hataelewa, hata kama mwinjilisti hataelewa, hata kama mzazi wako hataelewa, hata kama mtu unayefikiri anajali hataelewa, nataka kukwambia Bwana anaelewa lugha, maombi ya machozi. Daudi anamalizia kwa kusema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Hutaendelea kulia siku zote. Kuna siku, siku za kilio zitakoma. Ipo siku, siku za kilio zitakoma. Nataka kukuhakikishia jioni ya leo, tunaporejea madhabahuni, sio siku zote utalia. Mama, sio wakati wote utalia. Baba, sio wakati wote utalia. Iko siku utamshangilia Bwana. Iko siku utalia, si machozi tena ya huzuni, bali machozi ya furaha. Na habari njema ni hii, si tu katika ulimwengu huu, Yesu atakapokuja atatufuta machozi milele na milele. Na hili ndio tumaini lenye baraka ya kwamba ipo siku ya kufutwa machozi. Hapa utafutwa, lakini zaidi sana katika uzima wa milele machozi hayatakuwapo pale, vilio havitasikika pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tena tuimbe beti lile ile chorus. Kama unaweza kuimba beti moja na chorus. Wakati wale wafanyabiashara wadogodogo walioitwa hapa, njoni, njoni, njoni hapa.
Je,
Nami je, Yesu nijali?
Nijali kweli nikiwa gizani,
Wafanyabiashara njoni, njoni.
Nikiwa na hofu na mashaka, hivi hunikaribia?
Ndio hunijali.
Hunijali Yesu wangu, hujitwika huzuni, siku za uchovu Yesu hunibeba niburudike. Hunijali Yesu wangu, hujitwika huzuni, siku za uchovu Yesu hunibeba niburudike.
Yesu anajali, anajali. Hata kama unafikiri hakuna anayejali, kutokea madhabahuni hapa, Yesu anajali. Kama ambavyo Zaburi Daudi anaandika, anasema, huweka machozi yangu kwenye chupa, huweka maombi yako kwenye kumbukumbu zake. Bwana anajali. Tunaporejea madhabahuni jioni ya leo, nataka kukuhakikishia anajali. Na ipo siku Atafuta machozi yako. Haleluya. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Iko siku atafuta machozi. Hata tunapofiwa anajali, anajali. Mara nyingine tunapofikwa na misiba, mwingine anasema usilie. Yesu anajali machozi ya watoto wake. Anajali huzuni za wanae. Anajali maumivu ya watoto wake. Ndio, anajali. Marafiki zangu wafanya biashara mnaoitwa wadogo wadogo, mimi ninawaita wafanya biashara wakubwa katika jina la Yesu. Fanyeni kazi yenu kwa furaha. Fanyeni kazi yenu kwa shangwe. Mtangulizeni Mungu katika biashara zenu. Usichoke. Mara nyingine, ushauri wangu mfupi kwa wafanya biashara wadogo, usikubali kuuziwa stresi na mteja. Watu mnaokutana nao barabarani, watu mnaokutana nao kwenye biashara, wengi wamevurugwa, vichwa vimeenda mbali. Utamletea bidhaa atakutukana. Uwe na moyo mkuu. Usikubali stress za mtu zikakufuata, akakutukana na wewe ukarudisha matusi. Wewe endelea na biashara. Mtangulizeni Mungu katika maisha. Mungu yuko pamoja nanyi. Bwana anatembea nanyi. Nataka niwakumbushe jambo moja, huenda tutalizungumza wiki ijayo kwenye madhabahu. Wako malaika wanatembea na watoto wa Mungu, na malaika wale wanatembea na ninyi. Kwenye kila hatua mko na malaika kutoka mbinguni. Hamko peke yenu, na wala msikate tamaa. Pangeni malengo ya mbali, pangeni malengo ya juu, pangeni malengo ambayo mtamwambia Bwana, mwaka huu tunataka tufike juu. Mwisho wa yote, kama nilivyowaambia wenzenu, msisahau kutoa zaka na sadaka. Huo ndio ulinzi wa biashara zenu. Huo ndio ulinzi wa shughuli zenu. Hata katika kile kidogo muwe waaminifu wa zaka na sadaka. Na Biblia imetuahidi ya kwamba atamkemea anayekula, atamkemea anayeharibu, na atafungua madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka zake. Hilo ni neno lake, musisahau kudai ahadi za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, jioni ya leo tunasimama na wafanya biashara ambao mara nyingine hawana hakika ya mtu anayeenda kumuuzia. Wanatoka asubuhi na biashara zao wakiwa na imani ya kwamba watafanya biashara. Yesu, ninakushukuru kwa imani ya wafanyabiashara hawa. Hawa wafanyabiashara wadogo, imani yao ukaikuze. Kama ambavyo wanatoka kila asubuhi wakikuomba kwamba Bwana utupatie wateja, nawe umekuwa mwaminifu. Nami ninasimama pamoja nao hapa Njombe wakiwakilisha maelfu ya wafanyabiashara wadogo katika vituo mbalimbali, miji mbalimbali. Yesu, ninakusihi imani ya wafanyabiashara wadogo ikasimame katika ukuu wako. Baba wa mbinguni, bariki familia zao, bariki wategemezi wao. Ninakuomba kutokea hapa Njombe, wafanyabiashara hawa isije ikawepo hata siku moja watatoka na wakarudi bure. Kila watakapotoka wakiwa na imani, kila watakapotoka wakiwa wamefungamanisha imani yao na madhabahu hii ya Tumaini Lenye Baraka, Baba wa mbinguni, ninaomba maombi yao yakapate kujibiwa. Ushindi wako ukaandamane pamoja nao. Wengine wamesimama hapa ni wagonjwa, Bwana ukawaponye magonjwa yao. Wengine wamesimama hapa wana madeni, Bwana fungua njia wakalipe madeni na wawe huru mbali na madeni. Wengine wamesimama hapa wana changamoto mbalimbali, wana changamoto, wanasongwa kulia na kushoto, wengine wanahamishwa, wengine wanakimbizwa, wengine wanafanyiwa hivi na vile. Baba wa mbinguni ukawalinde na kuwatunza. Mara nyingine wanakuwa wana uchovu, Wanaweza hata kujihatarisha, wanaweza hata kupigiwa honi na magari na hawasikii. Baba, wale malaika wanaotembea nao, wale malaika wanaowalinda, wakawalinde wakati wote, wakawatunze wakati wote. Bwana, imarisha miguu yao, na wanapogawa bidhaa zao na kuuza bidhaa zao, wakumbushe pia kugawa tabasamu la kurudi kwako mara ya pili, wakiwakumbusha wengine wengi ya kwamba Yesu unarejea na hivi utatufuta machozi. Baba, ninaombea wale wanaolia, wale wanaolia. Kuna watu wana machozi katika mioyo yao. Baba, machozi ni lugha ya moyoni ambaye wewe peke yako ndiye unayeweza kuelewa. Bwana, ona machozi ya watoto wako, futa machozi ya watoto wako, ingilia kati machozi ya watoto wako. Bwana, pokea maombi yetu ya machozi katika madhabahu ya leo, katika jina la Kristo Yesu. Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana. Bwana awatendee mema. Ndio, Yesu anajali.